Ambavyo mmesikia mahakamani kwamba tulifile maombi ya dhamana kwa ajili ya mteja wetu Erick Kabendera mnamo siku ya Jumanne tarehe 30 Julai mwaka huu kwa ajili ya mteja wetu kuweza kuletwa mahakamani, lakini pia aidha kama asipoletwa mahakamani aweze kupatiwa dhamana ya polisi kama haki yake ya msingi.
12. Kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Mmbando. Sogeni chemba namba 12.
Na kesi ilipangwa kuja kusikilizwa leo chini mbele ya Mheshimiwa Rwizile na tumeweza kuingia mahakamani, lakini upande wa mwendesha mashtaka ukadai wanahitaji muda wa kuleta kiapo kinzani ambacho waliomba kukifile siku ya tarehe 7, lakini sisi tuliomba kiapo kinzani hicho kiweze kuletewa majibu yake mapema iwezekanavyo, ikiwezekana kesho, lakini mahakama imeamuru kiapo kinzani hicho majibu yake yaletwe siku ya Jumatatu saa 7, lakini pia kuhakikisha na mteja wetu anapatiwa haki zake za kikatiba, mmojawapo ikiwa ni kuachiwa kwa dhamana na ikiwezekana hiyo Jumatatu aweze kuja naye mahakamani.
Na majibu ya mahakama ni yapi?
Okay, majibu ya mahakama baada ya upande wa mashtaka kuomba kufaili kiapo kinzani siku ya tarehe 7, mahakama iliamuru kwamba upande wa utetezi katika majibu yetu tuliomba kwamba tuweze kupata muda mfupi zaidi kwa ajili ya mteja wetu kuweza kuletwa mahakamani na tuweze kusikiliza maombi hayo, na mahakama ikaamuru siku ya Jumatatu upande wa mwendesha mashtaka wahakikishe kwamba wameleta kiapo kinzani, na siku ya Jumatatu hiyo hiyo tutasikiliza maombi haya mbele ya Mheshimiwa Rwizile kwa ajili ya kutolea uamuzi wa nini kinachotakiwa kufuatwa, aidha mteja aletwe mahakamani, lakini pia na huko kwenye upande wa upelelezi waweze kukamilisha na mteja apatiwe haki zake za msingi, mmojawapo ikiwa ni kupatiwa dhamana.